Cynthia Musungu anaipiga ndefu kule kumtafuta Jentrix Shikangwa. Tumbukiza kubwa ndani huko kwenye lango la timu ya Tanzania. Bado penalty wanapata Kenya. Kenya wanapata penalty na amempa yule yule mwenye magoli 8 Jentrix Shikangwa.
Kiangalia namna ambavyo Donisia alikuwa anapata shika ile kati yake yeye na Mwanalima Jereko. Unaweza kuona ambavyo Mwanalima ameweza kutumia kimo chake.
Haya, akifunga hiyo anakuwa na magoli 9. Shikangwa aingiza kwenye nyavu, Kenya wanapata goli la kuongoza.
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Kenya limefungwa na mchezaji jezi namba 10, Jentrix Shikangwa.
Dakika ya 70, mkwaju wa penalty uliopigwa na Jentrix Shikangwa unakwenda moja kwa moja wavuni. Ilikuwa ni goli la kuongoza kwa Kenya na goli lake la 9 kwenye michuano ya msimu huu.
First goal for Kenya national team scored by the player jersey number 10, Jentrix Shikangwa.
Binti mdogo lakini mzuri katika kufumania nyavu,
Tanzania wako nyuma kwa goli moja. Ni moja ya penalty ambayo nasema hakutumia nguvu nyingi sana, alimwadaa tu na Jata Abbas na kuiandikia Kenya goli la kwanza.
amechelewa kidogo na Donisia Daniel. Kenya wakipata wanapiga mbele, wakimbizane huko huko. Jentrix Shikangwa goal getter huyu, piga shuti mbali lile, gol! Moja goli kali sana tunalishuhudia hapa, goli maridadi. Sasa magoli yake ni sawasawa na namba ya jezi, na inaonekana kila akiingia anafunga kuanzia magoli mawili na kuendelea.
Goli la pili kwa timu ya taifa ya Kenya limefungwa na mchezaji jezi namba 10, Jentrix Shikangwa.
Super sub ya Kenya inaendelea kulipa hapa, kila akiingia anafunga, na hapa pia akafanya vile vile.
Second goal for Kenya national team scored by the player jersey number 10, Jentrix Shikangwa.
Jezi nambari 10, magoli 10, Kenya magoli 2, Tanzania 0. Unaweza kusema kombe limeshafika Namanga, linasubiria tu pasipoti igongwe wavuke airport. Ndicho kitu pekee ambacho unaweza kusema, lakini moja ya shuti ambalo tumeliona, nadhani goli hili ukitaka kulipambanisha utalifananisha na lile la Donisia Daniel, naye alipiga maeneo ya mbali kiasi kile, shuti moja kali kweli kweli, kipa hakuwa na la kufanya.
Lakini pia Anastasia Katunzi alifunga moja ya goli zuri kabisa kama lile. Inawezekana yeye akawa alikuwa mbali zaidi katika mchezo wa kukamilisha ratiba hatua makundi kati ya Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Visiwani kwa maana ya Zanzibar. Lakini unamwangalia benchi la ufundi.
Ladies and gentlemen, first award of the day is a fair play award that goes out to the national team of Tanzania.
Kali zina naam, tusikilize MC
This award will be handing out by FKF Vice President Petra Doris.
Mr. Davis FKF kutoka Kenya, yeye ndo atatoa zawadi ile kwa timu ya Tanzania, timu yenye nidhamu, na zawadi hiyo inaenda kuchukuliwa na Asha Rashid Mwalala kwa niaba ya timu. Asha Rashid Saada Mwalala akipongezwa na ambwa pole, ndo matokeo ya mpira yalivyo. Naam, ndio zawadi ya kwanza hiyo kutolewa kabla ya zile za jumla.
Our second award of the day, the best goalkeeper of the tournament, Arnold Arnold of Kenya.
Golikipa bora kabisa wa michuano hii ni Aned Aned kutoka Kenya, ambaye katika michezo yote mitano hajafungwa goli hata moja na akidaka mechi zote 5.
The award will be given out by Amieno Abimana, chairman of the organizing committee.
Kwa hiyo zawadi imekwenda kwake, ndio kipa pekee ambaye hajafungwa katika magolikipa wote. Inaonekana makamu naye imebidi asogee pale kwenye picha.
The next award, top scorer of the tournament, Jentrix Shikangwa of Kenya.
Naam, ni zawadi sasa ya mfungaji bora Jentrix Shikangwa alofunga magoli 10 sawa sawa na jezi namba yake. Super sub, kila akiingia yeye anazitupia tupia tu, bado binti mdogo, bila shaka atakuwa moja kati ya washambuliaji hatari kwa miaka inayokuja kwenye kikosi cha Kenya.
Trophy will be handed out by the President of Tanzania Football Federation, Mr. Wallace Karia.
Naam, anapewa zawadi yake ya ufungaji bora, magoli yake 10.
Jezi nambari 10 Jentrix Shikangwa.
And now, referees who are officiating this tournament, all of them kindly join us on the stage, starting by the one who officiated the final, followed out by the third place and the rest.
Hao ni waamuzi wa mchezo wa leo pamoja na wengineo waliochezesha mechi ya kutafuta mshindi wa tatu wakipata medali kwa niaba ya waamuzi wengine, lakini wale ambao walipata bahati ya kuchezesha mechi ya fainali basi ndio wanapatiwa medali zao, na wale wa mchezo wa awali hali kadhalika na wenyewe pia wakipata medali zao.
The medals will be given out by Tanzania Football Federation Vice President, Mr. Athman Nyamlani.
Na kipita moja moja, Helene Mduma pia mmoja kati ya waamuzi hao ambao wamepata bahati hiyo ya kuvalishwa medali. Waamuzi kutoka Burundi na waona pale, Ethiopia, Uganda pia, Kenya, wote wakipata medali zao. Tunisia Rukia na t-shirt ya kijani ile iliyokwenda kwenye rangi ya parachichi ambalo bado halijaiva, na yeye pia kadhalika. Naona mwisho kabisa anaonekana Leslie Liunda.
And now, the third place, the national team of Uganda.
Na ni
Kindly join us on the stage. The one who will be handing out the medals,
timu iliyoshika nafasi ya tatu, timu ya taifa ya Uganda, na wenyewe hao
everyone on the stage will be responsible for handling the medals.
akienda timu ya taifa ya Uganda sasa ikienda kupata medali zao kushika nafasi. Huyu ni kaimu rais wa FUFA Justus Mugisha ambaye amekuja hapa na uzuri timu yake imeshika nafasi ya tatu, kwa hiyo hajaacha mbali sana, imepambana pambana na kushika nafasi ya tatu. Justus Mugisha ambaye ni kaimu. Utofautishe Kiswahili, kuna makamu na kaimu. Huyu ni kaimu, au kwa Kiingereza wanasema acting. Sio vice, ni acting. Uelewelewe kidogo ili nisikuache mbali sana. Na mmoja kati ya wafungaji hatari wa Uganda ambaye alimaliza na magoli yake ya kutosha, naye avalishwa pale Juliet na Lukenge. Inaonekana akichechemea chechemea, inawezekana alipata injury kwenye mchezo huu wa kutafuta mshindi wa tatu, maana alitolewa baada ya kuumia. Na wakivalishwa medali zao na Waziri Ummy Mwalimu, waziri wa afya. Haya. Haya. Wakiwa benchi lile sasa na wenyewe wakipatiwa medali zao na wamemalizika sasa Uganda.
And now, the second place, the national team of Tanzania. Kindly, let's go on stage. The medals will be handed out by everyone on the stage, all of our guests on the stage.
Na Watanzania wanawashangilia kwa kushika nafasi ya pili, kuonyesha kwamba wanaunga mkono, wako pamoja nao, pamoja na kwamba hawajashinda ubingwa, lakini wameonekana kuwashangilia hata kwa nafasi hiyo ya pili ambayo wameshinda, wameishika. Kitanguliwa na goalkeeper Zubeda Mgunda, kufuatiwa na kipa ambaye pia ameumia akatoka, Najat Idrisa. Pamoja na Tausi Swaleh Abdallah ambaye ni kipa namba 3. Mmoja baada ya mwingine wakipatiwa zawadi zao upande wa Tanzania. Baada ya hapo ameenda kujipanga kwa ajili ya picha pamoja na akipatiwa naye Zawadi yake Diana Lucas, lakini pia amepatiwa zawadi yake Nekia Sumai Abdalla, Donisia Daniel, moja moja akipita na kupata zawadi yake pale. Eva Jackson kapita, Kivati Anastasia, Amina Ali, yes, Asha Shabani, Asha Rashidi, Saada Mwalala anajikaza kweli kweli, lakini ndo hivyo mpira uko hivyo wakati mwingine, lakini hali kadhalika anaonekana sura ya majonzi na machozi yakimlengalenga Mwanahamisi Omari Gaucho na Esther Chabruma akimalizia.
And now, the best player of CECAFA Senior Women Challenge Cup Tanzania 2019, Mwanahamisi Omari from Tanzania.
Na mchezaji
FKF Vice President Petra Doris, the one responsible for handling the trophy.
bora wa michuano ya mwaka huu ni Mwanahamisi Omari Shurua almaarufu Gaucho, akienda kuchukua zawadi yake ya mchezaji bora wa michuano kwa mwaka huu. Wenzake wakimpigia makofi na Watanzania halikadhalika wakimshangilia kwa kupata nafasi hiyo ya kuwa mchezaji bora wa michuano, na anapozwa pale Mwanahamisi Omari, mchezaji bora wa michuano.
And now, winners medal, the Kenya national team.
Naam, sasa ni mabingwa wanakwenda kupata medali zao, akiongozwa na Mwanalima Jereko, mchezaji ambaye alikuwa na hatari kubwa uwanjani. Taratibu Mwanalima Jereko akitangulia pale na kupata medali yake, akipatiwa moja moja, anaonekana pale Andiba Sheril, Jentrix Shikangwa ambaye amepata zawadi pia ufungaji bora kwa magoli yake 10, naye Messi Airo akimfuatia. Jezi nambari 4 yule ni Cynthia Musungu, kufuatiwa na jezi nambari 17 Corazon Aquino, na jezi namba 16 Silvia Lumasia. Moja moja anapita pale Nelly Sawe naye akipata zawadi yake halikadhalika. Na ni timu ya taifa ya Kenya akipata medali zao za dhahabu kwa kumaliza nafasi ya kwanza kwenye michuano ya mwaka huu iliyoandaliwa hapa Tanzania kwa kuwavua ubingwa Tanzania kwenye uwanja wao, kwa sababu Tanzania hapa kwao, na hatimaye kombe limevuka boda, limevuka na manga pale, na sasa hivi itakuwa mitaa Kajiado, tafuta tafuta Nairobi.
DJ, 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 DJ. Bijou, with a lot of carefulness of your hand, kindly take the trophy
Na hivyo ndivyo ushindani unavyotakiwa kuwa, isionekane nchi moja tu ina dominate yenyewe peke yake.
and handle it to our guest of honor, who will be giving out
Tafsiri ingekuja kwamba
the CECAFA Senior Women Challenge Cup Tanzania 2019.
mpira wa wanawake ni Tanzania tu peke yake. Naam, ni wakati sasa wa Dorcas Nixon kapteni.
That will be going to the Kenya national team.
Na hapa bila shaka ni
The one to give out that long-awaited trophy, Minister of Health, Community Development, Gender, Seniors and Children, Madam Ummy Mwalimu.
Umi Mwalimu, waziri wa afya, ndo anamkabidhi kapteni wa Kenya Dorcas Nixon.
And now, the CECAFA Senior Women Challenge Cup Tanzania 2019 goes to the Kenya national team.
Naam, timu ya taifa ya Kenya rasmi sasa wao ndio mabingwa wa mwaka huu wa CECAFA Senior Women Challenge Cup iliyofanyika Tanzania.
Congratulations to Kenya national team. Thank you to all the leaders who are with us today.
Wanaliweka kibindoni, anaambiwa njoo usimame kwa mbele ili picha itakayopigwa na maandishi yaonekane.
Minister of Health, Community Development, Gender, Senior and Children, Madam Ummy Mwalimu. The President of Tanzania Football Federation, Mr. Wallace Karia.
Na bila shaka watataka kuhesabu pale baada ya kupiga picha pamoja, kuonesha shangwe zao, furaha yao.
Chairman of the organizing committee, the CECAFA 2019, Amieno Abimana, thank you so much.
Na ilikuwa ni michuano ambayo kwa hakika imefana kwa kiasi kikubwa.
Nicholas Kikonye, General Secretary of CECAFA, thank you so much. FKF Vice President Doris, thank you once again.
Na
Ladies and gentlemen, congratulations to Kenya national team
yes, Kenya rasmi, makamu wa FKF pia yuko hapa, mwanamama yule ambaye amekuja pia kwa ajili ya kuhakikisha tu anaisimamia timu yake inafanya vizuri, na unaweza kusema amefanikiwa.
for winning the CECAFA Senior Women Challenge Cup Tanzania 2019.
Wanaburudika nalo tu mabingwa.
Nzinamu mama, bulamu bwa kiseera, ate omuziki zuli sana.
Mwendo wa kuserebuka tu, furaha ikiwa ni kubwa kwa Wakenya baada ya kutoa kombe
Nenzinamu bulamu bwa kiseera, ate omuziki tamusaana. Nze sikyaloosi, sikyaloosi, nze sikyaloosi, ndi boss, sikyaloosi.
ili unalitegemea hasa kwenye michuano ya wanawake. Kitu kama hiki lazima ukitegemee kukiona. Wanajimwaya mwaya.
Abavubuka envumulo, abavubuka envumulo. Akaleero kansonga bakubye ndi mu mudu ya kigoba.
Kombe litakwenda kuhadithia namna ambavyo liliwekwa mtukati pale.
Saagala nnyombo kubanga eno saawa ya ndongo. Bagambye saagala nnyombo, eno saawa ya kigere.
Kinachoendelea ni burudani tu.
Wamma sembera, bulamu bwasoba, jangu twetale, byansi byakuleka.
Timu ya taifa ya Kenya akaendelea kufurahia kwa kutoa ubingwa kwa michuano ya mwaka huu.
Nenzinamu maama, bulamu bwa kiseera, ate omuziki zuli sana. Leka nzine
Namna haya ndiyo magoli yenyewe. Goli la kwanza likipatikana kwa mkwaju wa penalty
bulamu bwa kiseera, ate omuziki tamusaana.
ambalo liliwekwa kimiani na Jentrix Shikangwa. Kutokana na penalty ile wakapata goli la kwanza. Kipa kachelewa kidogo tu, mpira ukampita kwenye mbavu na likawa ni goli la kwanza la Kenya, likiwa ni la 9 kwa Jentrix Shikangwa kwenye michuano ya mwaka huu. Super sub ambaye kila akiingia anapiga kuanzia goli 2 na kuendelea. Na hili ni goli la pili, moja kati ya magoli bora ambayo tumeyashuhudia. Hili ni mojawapo, lilikuwa fataki la maana kweli kweli, likienda moja kwa moja nyavuni na kuiandikia timu ya Kenya goli la pili, likiwa ni goli lake la 10, na kwenda kushangilia pembeni kule, ambapo kwa magoli haya mawili rasmi sasa Kenya ndio mabingwa wa michuano ya mwaka huu. Imekuwa ni shangwe tu kwao. Lakini ilikuwa ni michuano ambayo imefana sana, mashabiki wakitokea kwa wingi sana, michezo yote kuanzia mechi za saa 8 hata katika siku ambazo timu ya Kilimanjaro Queens hawachezi, bado mashabiki wanaonekana kwa wengi hadi sasa. Pia pamoja na kwamba kabumbu limemalizika, ubingwa ni Kenya, lakini bado watu waliendelea kukaa kusubiria watu wapewe zawadi, na hata ilipofika zamu ya Kilimanjaro Queens kupewa zawadi bado walionekana kushangilia. Hilo ni jambo ambalo ni uzalendo wa hali ya juu kabisa kuoneshwa na mashabiki wa Tanzania. Bila shaka CECAFA, CAF na FIFA wamejifunza kitu. Bila shaka unaweza kupata hata wenyeji wa michuano mikubwa zaidi kuliko CECAFA, wanaweza kasogezewa hata michuano ya CAF. Na niwakumbushe tu kwa michuano ile ya wanaume rasmi ni Desemba 7, Disemba 7 kule Kampala, Uganda, ndio michuano ya wanaume itafanyika katika makundi matatu yenye timu 12, DRC akialikwa kama mshiriki mgeni au mwalikwa. Kwa hiyo jiweke sawa sawa. Kumalizika kwa michuano hii ya wanawake ndio mwanzo ya michuano ya wanaume ambayo itafanyika kule Uganda. Lakini hii imemalizika kwa Kenya kuibuka mabingwa wa michuano hii. Tangu siku ya kwanza mpaka leo tunamaliza maliza, kazi kubwa imefanyika, watu wakicheza yope kule. Yope.